Hujambo na karibu ndugu mkulima. Kwa majina naitwa Morgan Jamali. Mimi ni mkulima wa kilimo cha nyanya, nina takribani miaka 4 mpaka sasa nipo kwenye industry hii ya kilimo cha nyanya, na kuna uzoefu fulani ambao nimeupata na changamoto nyingi ambazo nimekutana nazo. Na kama unavyoona shamba letu ni ekari 1, ina mbegu bora, mbegu ya kisasa tunasema ni hybrid, na stage tuliyofikia ni stage ya maua na matunda ambayo tunasema ni fruiting and flowering stage. Na stage hii tumefikia kwa sababu ya vigezo tofauti tofauti ambavyo tumevizingatia kutoka kwenye kupanda mpaka hapa tulipofikia. Na hatua ya kwanza ni maandalizi ya shamba. Maandalizi ya shamba yanahusisha hatua kadhaa. Hatua ya kwanza kwenye maandalizi ya shamba kuna kulisafisha shamba au tunasema kulifyeka shamba, na hatua ya pili ni kulilima shamba, na hatua ya tatu ni kulichonga shamba likae kwenye shape yake, tunasema ni farm layout. Kwenye ile hatua ya kwanza ya kwanza kulisafisha shamba, hii mara nyingi inahusisha watu wanatumia vifaa tofauti tofauti kama makwanja, wengine wanatumia mundu kama maeneo ya kusini na kadhalika, lakini yote kwa yote ni kusafisha shamba. Wengine wanatumia majembe na kadhalika. Lakini unaweza kutuambia hapo mahali ulipo unatumia kifaa kipi kwa ajili ya kulisafisha shamba. Ukiangalia shamba letu sisi hapa tulisafisha kwa kutumia tu majembe na tulitumia watu vibarua wakalisafisha tukamaliza. Lakini pia hatua ya pili ni kulilima shamba. Hatua hii inategemeana, unaweza kutumia mashine au kutumia watu. Hapa tumetumia watu. Mara nyingi unaweza kutumia trekta au kutumia watu, whatever mahali ulipo inategemeana. Lakini kwenye matumizi ya watu, mara nyingi kwenye ekari moja ya shamba kama hili unatumia shilingi 60,000 kwenye kulilima shamba. Sasa inategemea na mahali ulipo, ulitumia watu au ulitumia mashine. Andika hapo chini ulitumia shilingi ngapi. Lakini pia kama ukitumia trekta tunatumia kwa shilingi 50,000. Sasa hapo kwenye kutumia trekta tunalima mara mbili. Kwa nini mara mbili? Kwa sababu kuna kufanya plowing ile ya kulima kawaida unatumia shilingi 50,000, lakini ili makusudi uweze kuhakikisha kwamba ule udongo umelainika vizuri, tunasema soil pulverization, unarudi kwa kufanya haro, unatumia tena shilingi 50,000 kwa mara nyingine. Lakini kama watu wangetumia majembe kawaida, wangepiga ule udongo vizuri, udongo ungelainika na mwisho wa siku usingekuwa na haja ya kurudia mara ya pili. Hiyo ni kulilima shamba. Lakini hatua nyingine ya tatu kwenye maandalizi ya shamba ni kwenye kulifanyia farm layout au kulichonga shamba likae kwenye shape au kwenye umbo linalotakiwa. Ukiangalia shamba letu hili limekaa kwenye mfumo wa miraba. Kuna mraba wa kwanza, kuna mraba wa pili, wa tatu mpaka wa tano. Hii tunasema ni farm layout. Kwa nini farm layout? Kwa sababu kuna njia ambazo zimetengenezwa kumwezesha farm operator au anayekuwa analitunza shamba kwa ajili ya kupita, lengo asipate kuharibu ule mfumo ambao tumeuweka. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya farm layout kwa sababu shamba kwanza linaonekana vizuri, lakini pia anayekuwa ana operate hawezi kuwa anaharibu haribu mazao. Kuna njia specific za kupita ambazo zinamwezesha yeye aweze kutunza shamba lake vizuri. Lakini pia wakati wa kumwagilia kuna njia specific za kupita ambapo akiwa anapita hawezi kuharibu nyanya. Hiyo ni maandalizi ya shamba. Kwa hiyo gharama za jumla za maandalizi ya shamba kikawaida, mfano kwa shamba letu tumetumia 160,000, kwa maana ya kwamba kwenye kulilima, kulifyeka shamba tumetumia shilingi 50,000, kwenye kulilima shamba tumetumia vibarua wa kawaida tumetumia shilingi 60,000, lakini pia kwenye kulifanyia farm layout, kwenye kulichonga shamba tumetumia shilingi 50,000. Ukifanya hapo hesabu ikawa imefika 160,000. Unaweza kutuandikia hapo chini tukaona kwamba wewe maandalizi ya shamba unatumia shilingi ngapi kutokana na maeneo uliopo, kwa sababu eneo linatofautiana na kila eneo lina gharama zake. Tuandikie hapo chini wewe unatumia shilingi ngapi ili tuweze kushare pamoja. Baada ya maandalizi ya shamba kumalizika, hatua inayofuatia ni hatua ya uandaaji wa miche. Hapa tuna njia mbili. Njia ya kwanza ni njia ya kununua miche kutoka kwa wazalishaji wa miche, na njia ya pili ni njia ya kuandaa miche mwenyewe kwa kutumia kitalu cha ardhini au kitalu kwa kutumia tray za kisasa. Wakulima wengi wakuta hana uwezo wa kuiandaa miche yake kwa kutumia kitalu chake, anaamua kununua, na Mche mmoja kikawaida unauzwa shilingi 100 mpaka 150, na kikawaida kwenye ekari moja tunatumia miche 8,000 mpaka miche 10,000 kutegemeana na upana kati ya mche na mche, lakini pia kutegemeana na mstari na mstari, namaanisha kati ya kibarabara na kibarabara mahali ambako umepanda miche yako. Kwa hiyo ukiangalia sasa kwenye maandalizi ya hii miche, mimi nizungumzie sana kwenye maandalizi ya kitalu, kwa sababu wakulima wengi unakuta hana hela ya kununua miche, anaamua asie mwenyewe kwenye kitalu au atumie tray. Tuanze kwenye kitalu. Kwenye maandalizi ya kitalu cha kawaida, mfano sisi shamba letu hapa tumetumia kitalu cha kawaida. Cha kwanza, hakikisha kwamba kitalu chako umekiandaa vizuri, kwa maana kwamba umekilima ule udongo umeupiga vizuri, umekuwa ni laini, kitengeneze vizuri na kiwe kina umbo zuri. Kikawaida kitalu ambacho kina accommodate, ambacho kinaweka miche ambayo inaweza katosha eka moja, kinaweza kuwa kina mita 7 mpaka mita 8 kwa urefu, lakini pia kwa upana kinaweza kuwa kina mita 3. Hiki ukisia hiyo miche inaweza ikatosha kwenye ekari moja ya shamba. Mara nyingi sana ukiwa unaandaa hiki kitalu, hakikisha pia unakuwa una mbolea ya samadi. Mbolea ya samadi inakusaidia kwa ajili ya kuongeza joto ili miche yako iweze kuota kwa wakati, mbegu yako iweze kuota kwa wakati, lakini pia iweze kuwa na afya bora kwa sababu ya uwepo wa joto, lakini pia uwepo wa unyevu ambao hiyo samadi inatuza. Lakini pia kwenye kitalu mara nyingi sana kwa Morogoro tukisia mbegu kwenye kitalu, mbegu huwaga inaota baada ya siku 4. Kuhakikisha kwamba mbegu tu ikiota unakuwa na mbolea, tunasema starter, ni chakula cha awali cha mmea, kiwe karibu kwa ajili ya kuifertilize au kukuzia ile miche ambayo ipo kwenye kitalu. Mbolea hii inaitwa NPK. Kwa nini NPK? Kwa sababu yenyewe ina virutubisho vitatu vya muhimu. Kuna nitrogen, kuna phosphorus na kuna potassium. Hii inafanya kazi tatu. Inafanya root development au tunasema kuikuza ile mizizi, stem development kukuza ile shina, lakini pia leaves development ni kukuza majani ya ule mche. Mche ukikuzua hii mbolea NPK utakuwa kwa haraka zaidi na itakuwa ni mapema sana kupeleka shambani, kwa sababu umeharakishwa kukua kwa sababu ya virutubisho vitatu vya muhimu. Lakini pia uhakikishe una booster zenye starter ndani yake ambazo zina NPK pia. Lakini ufahamu kwamba booster ambayo inatumiwa kukuzia miche kwenye kitalu sio zile booster ambazo pia zinatumika kupiga shambani nyanya ikiwa ni kubwa. Booster ambayo inatumika kwenye kuikuzia miche shambani tunasema ni chakula cha awali cha mmea. Concentration yake au uchachu wake huwa unakuwa uko chini ukilinganisha na booster ambayo tunaitumia kwenye nyanya ikiwa iko shambani na ukilinganisha kwenye kitalu. Kwa hiyo ni muhimu kupata hiyo booster ambayo ina NPK ndani yake. Lakini pia kwenye kitalu upate dawa zote za ukungu ambazo zinakinga magonjwa kama early blight, tunasema ni mnyauko chelewa, lakini pia late blight, lakini pia kuna damping off. Damping off ni ugonjwa ambao unaathiri kwenye shina la mmea. Ni mara nyingi ni nzuri zaidi kutibu ugonjwa huu ukiwa kwenye kitalu, kwa sababu wakati unaanza hautauona, isipokuwa kikawaida bakteria huwaga anaanza kula shina la mmea kipindi mmea upo kwenye kitalu, ili makusudi ikienda shambani ugonjwa huu usipate kukuathiri au kukusumbua. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutreat au kutibu kipindi mmea huu uko kwenye kitalu. Hapo ni maandalizi ya kitalu. Kwa wale ambao watatumia tray, tray moja kwa huku inauzwa shilingi 2000, na ukiangalia inategemea na tray. Kuna tray ambazo zina matundu 200, matundu 180, matundu 150, matundu 75, lakini kwa miche ya nyanya ambayo tunahitaji iwe na afya, mara nyingi tunatumia tray yenye matundu 200. Kwa eka moja ambayo inachukua miche 8,000 mpaka miche 10,000, kikawaida inabidi upate tray 50 ambao gharama yake ni kama shilingi 100,000. Lakini ukichukua tray 50, sisi huku tunakupunguzia uchukue shilingi 1,900 kila tray. Lengo ni nini? Kwa nini tunatumia tray? Tunatumia tray kwa sababu kwenye tray tunasema mmea unakuwa umekaa kwenye eneo la kwake specific kiasi ambacho ukiupanda lazima utaota, kwa sababu kwanza udongo unaotumika unakuwa ni bora, lakini pia mahali ambako umekaa ni mahali ambako pako safe au tunasema pako salama. Mara nyingi udongo ambao tunatumia kwenye tray unaitwa peat moss. Peat moss ina virutubisho vitatu vya muhimu. Una N, una P na una K. Vile ni virutubisho ambavyo vinakaa ndani ya siku 21. Kwa Kuwezesha mmea kukua kwa kiwango chake kinachotakiwa. Na mara nyingi sana tunashauri mkulima kama ana uwezo anaweza akatumia tray na udongo huu wa kisasa unaitwa peat moss, kwa sababu udongo huu ni udongo wenye virutubisho vya muhimu. Mmea utakuwa na afya, mmea utakuwa utapelekwa shambani kwa haraka, kwa sababu virutubisho ambavyo vimewekwa kwenye ule udongo ni vya muhimu ambavyo vina speed up au vinasababisha ule mmea kukua kwa haraka na mwisho wa siku kupeleka shambani kwa wakati. Na kikawaida mche unakaa kwenye kitalu au kwenye tray kwa siku 21. Sasa utofauti wa kitalu cha kawaida na tray. Kitalu cha kawaida mmea unaweza kukaa ndani ya siku 21 mpaka siku 27. Lakini kwenye tray unakaa siku 18 mpaka siku 21 tu. Baada ya hapo mmea utakuwa umetosha kuupeleka shambani. Na baada ya sasa ya maandalizi ya miche na umeshamaliza, ni maandalizi ya kupeleka mche shambani. Tunasema seedling transplanting, ni kuipeleka shambani. Kabla hujafanya seedling transplanting au kabla hujaanza kupandikiza mmea wako shambani, tunashauri mkulima awe na samadi. Samadi ni muhimu sana kwa sababu samadi inafanya kazi tatu. Samadi inaongeza kiwango cha joto kwenye ardhi, lakini pia samadi tunasema ina improve soil structure, yani kwamba inaimarisha ile structure ya udongo, umbo la udongo, unakuwa una uwezo wa kupitisha maji kwenye kile kiwango kinachotakiwa, hewa inapita kwenye kiwango kinachotakiwa, na mwisho wa siku mmea utakuwa na afya. Lakini pia samadi inatunza unyevu kiasi ambacho mmea ukiingia kwenye ardhi utakuwa una uwezo wa ku uptake au kuchukua ule unyevu uliopo kwenye udongo kiurahisi, kwa sababu samadi imetunza unyevu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na samadi kipindi unafanya seedling transplanting au kuhamisha miche kupeleka shambani. Lakini ile siku unahamisha miche ni muhimu sana ukawa una kitu kinaitwa starter. Starter yenyewe ina NPK pia ndani yake, ni mbolea ya NPK ambayo inakorogwa. Kwa formula ya kawaida tunasema kwamba ukiwa unakoroga mbolea hii tunasema kilo 3 ya mbolea kwa lita 200 za maji. Kwa hiyo inategemea na chombo chako ulichonacho, lakini formula ni hii kwamba unatumia kilo 3 za mbolea kwa lita 200 za maji. Kwa hiyo inaweza katokea hapo nyumbani ulipo umenunua mbolea, lakini chombo ambacho unatumia kukoroga mbolea ni chombo ambacho kina lita 100. Kwa hiyo utafanya mahesabu hapo kwamba kama kilo 3 za mbolea zinatumia lita 200 za maji, je, hizi lita 100 zitatumia kilo ngapi? Hapo ukifanya mahesabu utapata almost kama kilo 2. Kwa hiyo ni muhimu sana kutumia NPK hii kama starter kipindi ambapo ukiwa unahamisha miche yako shambani. Na starter hii inatumika siku ya kwanza ukiwa unapanda miche yako, tunasema day 0. Lakini pia siku ya pili baada ya miche kupandikizwa shambani tunasema day 1, lakini pia day 5, siku ya 5. Na kitaalam tunasema baada ya siku ya 5 tunashauri mkulima sasa aweke mbolea yenye DAP. Mbolea ya DAP au wakulima wengi wanaita DAP. Na DAP, kwa nini DAP? Kwa sababu DAP ina phosphorus ndani yake. Phosphorus inafanya kazi tunasema ni root development. Inakwenda kusababisha mizizi kuwa na afya na kupenya kwenda kwenye udongo kwa ajili ya kujitafutia chakula ili uweze kukua kwenye kiwango kinachotakiwa. Yes. Kwa baada ya hapo, kutegemeana na njia utakayoitumia. Aidha unaweza ukaamua kununua miche au ukaamua kuotesha mwenyewe kwenye kitalu cha kwako cha kawaida. Tuzungumzie kwa habari ya mtu ambaye labda pengine ataamua kununua miche. Kama tulivyosema awali kwamba miche ya nyanya kwenye ekari moja tunatumia miche 8,000 mpaka miche 10,000. Kwa hiyo ukiamua kusema kwamba ununue miche alafu umetumia miche 8,000 na kila mche umenunua kwa shilingi 100 100. Sasa ukichukua hiyo 8,000 mara 100 ni sawa na kutumia 800,000. Au ukichukua ile 10,000 mara 100 ni sawa na kutumia milioni 1. Kwa gharama za miche ya nyanya tu kuinunua ni sawa na 800,000 mpaka miche 10,000. Hii inategemeana na upana au tunasema na kipimo kati ya shina na shina, lakini pia mstari na mstari. Lakini pia mara nyingi sana kama wewe ni beginner au ni mara yako ya kwanza kulima nyanya, tunashauri utafuta kwa uzoefu, usie mwenyewe miche shambani kwenye kitalu chako ili uweze kupeleka shambani. Hii inapunguza cost. Mfano kwa shamba letu tumetumia mbegu tumenunua kwa shilingi 200,000. Na ukiangalia tumetumia shilingi 50,000 kununua madawa na kitalu tumetengeneza wenyewe. Kwa hiyo ukiangalia tathmini ya matumizi ya Gharama ambazo zimetumia kwa ajili ya kutuza nyanya yetu kwenye kitalu hatujafika 300,000, kwa ni kama 280,000, 250,000. Kwa nini? Kwa sababu gharama ambazo zimetumika, tumenunua miche, tumenunua mbegu tukaisia kwenye kitalu, lakini pia tukanunua madawa kwa ajili ya kutibu na tukanunua mbolea kwa ajili ya kukuzia. Kwa tumetumia kama 250,000 mpaka 280,000 hapo katikati. Kwa ukitaka kuangalia kuna namna una save ukilinganisha na kusema kwamba ngoja ununue miche kuliko usie kwenye kitalu chako cha kawaida. Kwa it is better kama unaanza ukanunua mbegu ukaisia kwenye kitalu chako ukaituza. Lakini kosa kubwa ambalo wakulima wengi wanalifanya ni kwamba anaweza kawa amesia kwenye kitalu chake cha kawaida akafanya uzembe, labda pengine akamwachia mtu au yeye mwenyewe hana uzoefu wa kutuza ile miche, na mwisho wa siku ile miche ikamshinda ikafa. Nakumbuka kwa mara ya mwisho mwaka jana tulisia miche yetu hapa kwenye kitalu, tukawa tumetoa kidogo tukamwachia mfanyakazi, lakini pia akashindwa kupiga dawa, ile dawa akazidisha, tukakuta kitalu chote mbegu ilikuwa imenunua kama 300,000 hivi, kikawa mbegu zote zikawa zimekufa. Kwa nini? Kwa sababu ya uzembe ambao aliufanya, na sisi tukawa tuko mbali na yeye. Kwa hiyo kitu kubwa cha kushauri ni kwamba it is better au ni vizuri zaidi ukawa upo karibu kila wakati kuangalia nyanya yako ikiwa inakuwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, hasa kwenye masuala mazima ya kupiga dawa na kuweka mbolea, kwa sababu ukimpa mtu ambaye hana uzoefu au mwenyewe hauna uzoefu au hujatafuta uzoefu kwa wataalamu, inaweza ikakupa shida kwenye kukuzia au kwenye kupiga dawa, aidha ukazidisha au ukapunguza, mwisho wa siku ukaharibu miche yako ikawa haipo kwenye afya ambayo inatakiwa. Baada ya kupeleka miche yako shambani, tunasema seedling transplanting, ni muhimu sana kuwa makini kwenye kuangalia mmea kwa karibu sana na shamba kwa ajili ya kukinga dhidi ya wadudu au tunasema dhidi ya mashambulizi ya wadudu mbalimbali. Na hapa tunakwenda kuangazia magonjwa mbalimbali ambayo yanashambulia mimea ya nyanya na madawa ya kukusaidia kuweza kutibu hayo magonjwa. Gonjwa la kwanza tunasema ni Tuta absoluta, gonjwa linaitwa kanitangaze. Gonjwa hili linashambulia mmea kutoka stage ya kwanza kabisa kipindi umepanda kwenye kitalu mpaka nyanya inavyokuwa imeingia shambani. Sasa ikiwa iko shambani, ni muhimu sana kujua kwamba ugonjwa huu unaweza ukatokea. Na kiushauri ni kwamba mkulima anashauriwa kupiga dawa za kanitangaze hata kama hajaona mdudu huyu akishambulia. Tunasema ni preventive way, ni njia ya kukinga kabla ya kuona hiyo shida. Dawa ambayo tunaitumia kwenye Tuta absoluta au kanitangaze ni dawa zote ambazo zina chloride au tunasema zina abamectin. Dawa hiyo mfano ni Snow Tiger, wengine wanatumia Kata, wengine wanatumia Seba. Ziko dawa nyingi ambazo unaweza kutumia kutegemea na eneo ulilopo. Na hayo majina ni majina ya kibiashara, lakini ukimwambia anaomba dawa yenye abamectin au yenye chloride, anaweza kukupa dawa hiyo kutegemea na jina ambalo wao wanaitumia hapo. Lakini pia gonjwa la pili linaitwa damping off. Damping off wakulima wengi wanasema ni kata kiuno, ni ugonjwa ambao unakata kwenye shina la mmea. Gonjwa hili linasababishwa na bakteria ambaye yeye huwaga anaanza kuathiri zile njia za kupitia chakula kutoka kwenye udongo kupandisha kwenye majani. Sasa ili uweze kumtibu bakteria huyu ni muhimu kutumia dawa zote zenye fungicide au tunasema fungicide zote. Dawa hizo ni zipi? Dawa zote zenye mancozeb, dawa zote zenye metalax, zenye copper, cymoxanil na kadhalika. Mfano wa hizo dawa inategemea na eneo ambalo upo. Unaweza kutumia Pharmazeb, Master Kinga, Master Red Copper. Ziko nyingi sana, lakini ukienda kwenye Agrovet au mahali ambako wanauza madawa ukamwomba akupe dawa yenye copper, yenye mancozeb, yenye metalax, yenye cymoxanil, yenye chlorothalonil, anaweza kukupa na mwisho wa siku ukafanya vizuri. Kwa hiyo damping off ni muhimu kutibu hata kama haujaona, especially kuanzia kwenye kitalu kipindi miche yako imeota kwenye kitalu. Lakini pia gonjwa ambalo lingine linaloathiri nyanya tunasema ni leaf miner. Tunasema ni gonjwa ambalo linaathiri majani. Unakuta kipindi nyanya jani lipo kama hivi unaweza kuona, ila ugonjwa huu ukitokea utaanza kuona kuna michirizi fulani imejitokeza humu kwenye jani. Kwa hiyo ni muhimu kutibu kabla hujaona, lakini pia baada ya kuona pia ukiona kama imekuathiri ni muhimu kutibu. Mara nyingi sana tunatumia madawa yote yenye imidacloprid ndani yake.
Ukienda kwenye maeneo ambao wanauza ukamwomba dawa zenye imidacloprid, inaweza pia katibu. Na gonjwa hili huwaga linaathiri tu majani kama hivi, ukilinganisha na wale ugonjwa wa kanitangaza. Kanitangaza yeye anaathiri tunda na majani pia. Kwa hiyo ni muhimu zaidi kumtibu mapema, kwa sababu akiingia huwaga hana tiba. Lakini leaf miner na yeye akiingia huwaga hana tiba. Kwa hiyo ni muhimu kutibu kabla ya kuona magonjwa, ili makusudi ikusaidie kuto kuathiri mmea wako, lengo uweze kufika kwenye malengo. Lakini pia ugonjwa unao mwingine ambao unawaathiri wakulima unaitwa bacteria wilt. Bacteria wilt ni ugonjwa ambao hauna tiba. Hauna tiba ila una kinga. Kwa nini? Kwa sababu wenyewe unaathiriwa kwenye mizizi ya mmea. Na ukiangalia bakteria huyu huwaga anaathiri kutokana na nature ya udongo. Sababu nyingine ya pili ni kwamba mfano kama shamba lako umelilima kwa muda wa miaka miwili na zaidi, mara nyingi bakteria huyu huwaga anakuwa amezoea udongo. Kwa hiyo ukipanda mmea, huyu bakteria anaanza kuathiri mmea kiasi ambacho mmea utaanza kukauka kutoka kwenye shina kupanda kwenye majani. Kwa hiyo unajikuta mmea una matunda na una maua, lakini mwishoni kabisa unaanza kukauka. Kwa nini? Kwa sababu yule bakteria huwaga anaathiri chini. Njia za kukinga tunasema fanya crop rotation, ni kufanya kubadilisha badilisha mazao. Kama mwaka huu umepanda hoho, mwakani panda nyanya, mwaka unaofuatia panda maharage. Unakuwa unachengesha bakteria. Bakteria aliyekula maharage hawezi kula nyanya, hawezi kula hoho, hawezi kula mahindi. Kwa unakuta ugonjwa huu hawezi kupata kwa sababu ya njia kama hiyo. Njia ya pili ni usafi shambani. Tunasema choma mabaki yote ya nyanya ambayo yapo shambani. Lengo ni nini? Kwa sababu yule bakteria huwaga anajificha kwenye haya mabaki. Kabla ya kulima shamba lako, labda pengine mwaka jana ulilima shamba, ni bora zaidi yale mabaki yote kuyachoma, na mwisho wa siku ukaendelea na hatua inayofuatia. Bakteria huyo atakuwa amekufa na hawezi kuathiri mimea yako. Lakini pia ugonjwa mwingine unaitwa early blight. Early blight ni ugonjwa ambao unaathiri kwenye majani. Mara nyingi sana huwaga unaanzia kwenye kingo za jani. Kama hapo unakuta kuna rangi fulani kama nyeusi inaweza kujitokeza kwenye kingo ya jani, mwisho wa siku inakuwa kahawia, mwisho wa siku jani hili linaanza kukauka na mwisho wa siku nyanya zima inakauka. Kwa nini? Kwa sababu yenyewe inasababishwa na ukungu. Ni magonjwa ya fungus ambayo usipotibu mapema, haya tunasema hayanaga tiba ila yana kinga, na yakiingia mpaka ugonjwa uweze kutoka ni changamoto sana. Kwa ni muhimu kutibu mapema ili uweze kuepukana na hii changamoto. Madawa ambayo tunatumia madawa yote yenye mancozeb, yenye metalax, yenye cymoxin, yenye copper na kadhalika, yani fungicide zote. Yes. Lakini pia ugonjwa lingine linaitwa late blight. Late blight tunasema ni early blight iliyokuwa. Huu ni ugonjwa ambao na wenyewe pia unaathiri katikati ya jani. Ile early blight huwa inaanza kwenye kingo za majani, lakini late blight yenyewe inaanza katikati ya majani. Unaanza kuona kuna matomvu fulani hivi yapo katikati ya jani meusi, mengine ya kahawia. Ukiona hiyo hali, anza kutibu mapema kwa kutumia madawa yote ya fungus kama nilivyosema hapo, madawa yote yenye mancozeb, yenye metalax, yote hayo unatumia kwa ajili ya kuondoa huu ugonjwa. Lakini pia ugonjwa mwingine unaitwa Fusarium. Ugonjwa huu huwaga unaathiri majani kwa upande wa chini. Utaanza kuona kwa huku chini kuna rangi fulani hivi kama ya njano inaanza kujitokeza. Baadaye kadri siku zinavyozidi kwenda, majani yanaanza kuwa yote ya njano. Lakini siku chache mbele, kama siku 5 hivi, utaanza kuona jani linaanza kuwa la rangi fulani hivi kama ya gold. Jani linaanza kukauka mdogo mdogo, na mwisho wa siku jani lote linakuwa limekauka. Kwa nini? Kwa sababu ugonjwa huu huwaga unaanza kama njano, lakini unavyoendelea bakteria huwaga wanazidi kuzaliana. Wanavyozaliana wanazidi kula zaidi. Ndio maana ukiona hii shida ni muhimu sana kutafuta madawa yote yenye imidacloprid kwa ajili ya kutibu ugonjwa huu, ili makusudi usikuathiri au usiathiri mmea na mwisho wa siku kupunguza idadi ya michumo shambani. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia hayo magonjwa, kwa sababu usipozingatia yanaweza kuwa ni changamoto kwako. Kitu kikubwa cha kumshauri mkulima ni kwamba ni bora zaidi kupiga dawa au kuapply haya madawa shambani kabla hujaona wadudu wowote. Tunasema ni preventive way. Kwa nini ni muhimu? Kwa sababu mdudu akiingia, yako magonjwa mengine ambayo huwezi kuyatibu yakiwa tayari yamekwisha kuingia. Kwa hiyo ni bora zaidi kutibu kabla hajaingia, ili makusudi kumsababisha au kumzuia mdudu huyu asiendelee kutawanyika kwa ajili ya kuendelea kuathiri mimea yako. Kikubwa cha kuzingatia ni kwamba Kipindi cha ulimaji wa nyanya kimetofautiana. Kuna kipindi cha masika na kuna kipindi cha kiangazi. Matumizi ya madawa kama vile madawa ya fungus au madawa ya ukungu yanategemeana na kipindi. Mfano kipindi cha kiangazi tunasema kipindi cha jua. Madawa ambayo tunatumia ni madawa ambayo ni ya poda, haya ya kawaida. Lakini ni nzuri zaidi kipindi hiki kutumia madawa haya ya poda kwa sababu jua linakuwa linawaka na umande upo katika kiwango cha chini sana. Na kwa maana hiyo hatuhitaji sana concentration yake iwe kubwa sana kwa sababu inaweza kawa inaathiri lile jani ikizidi. Lakini ni nzuri zaidi kutumia dawa zote ambazo zinatibu ukungu, dawa za maji kipindi cha mvua. Mkulima kiushauri, usitumie dawa za ukungu ambazo ni za poda kipindi cha mvua kwa sababu mvua ikinyesha huwaga tunasema ina wash out, huwaga inakuja inaondoa ile dawa ambayo umepiga kwa wakati fulani. Kwa hiyo ni muhimu kutumia dawa zote za ukungu ambazo ni za maji. Dawa hizo ni zipi kipindi cha mvua? Dawa ya kwanza tunasema ni Innovex. Dawa ya pili tunasema ni Chlorothalonil. Hii ni dawa ambayo yenyewe ukiipiga ni ya maji. Hata kama ukipiga mvua ikinyesha haiwezi ikaosha kwa sababu ndani yake zina nature ya kuwa na mafuta mafuta kiasi ambacho ukipiga ile dawa inashika vizuri kwenye majani. Lakini kitu cha kuzingatia kipindi cha mvua, kuna kemikali moja inaitwa gundi. Ni bora kuinunua hii pia, unachanganya na dawa ili makusudi ukipiga shambani dawa inakuwa inashika vizuri kwenye majani kiasi ambacho hata kama mvua ikinyesha haiwezi ikaosha. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia hayo. Kipindi cha jua piga dawa zote zenye poda, lakini kipindi cha mvua unaweza kupiga dawa zenye poda ukatumia gundi, lakini ni nzuri zaidi ukatumia dawa zote za maji ukitumia na gundi. Utaanza kuona mmea wako unastahimili vizuri bila magonjwa yote yale. Mfano kama hapa sisi tupo kipindi cha kiangazi na tupo kipindi cha masika na tunatumia dawa za maji, hiyo Chlorothalonil na hiyo Innovex, lakini pia tuna gundi inaitwa Aquate. Hii gundi tunaichanganya kwenye mchanganyiko wa dawa. Kipindi ambapo tunapiga dawa, dawa ile inashika vizuri kabisa. Ndio maana ukipita humu ndani utaanza kuona majani yote ni yame maintain ukijani wake, hakuna magonjwa ambayo yamepata kwa sababu ya matumizi ya hizi dawa za maji ambazo zinatibu ukungu. Jumla gharama za kununua madawa kutoka kwenye kuandaa miche yako mpaka kwenye kuvuna mpaka unamaliza shughuli zote ni kama inagharimu shilingi 500,000 kwa sisi hapa ekari yetu hii moja ya nyanya. Sasa inategemeana mahali pia ulipo, unaweza ukatumia chini ya hii au ukatumia zaidi ya hii. Tuandikia hapo chini tuone mwenzetu kuwa anatumia kiasi gani gharama kwenye hatua zote hizo. Lakini kikawaida gharama ambazo ni za kawaida ukifuatilia utakuta inatumia 500,000 au inategemea mahali ulipo, unaweza kutumia zaidi au ukatumia chini ya hiyo 500,000. Lakini kawaida ni hiyo. Kikawaida mmea unahitaji virutubisho mbalimbali, na awali kipindi mmea unahamishiwa kwenda shambani huwaga tunatumia mbolea ya samadi kwa sababu mbolea ya samadi ina phosphorus ndani yake. Hii inasaidia mmea ku develop au tunasema kukuza mizizi ili iwe na uwezo wa kutafuta virutubisho asilia vilivyopo kwenye udongo. Lakini baada ya matumizi ya hii samadi ambayo ina phosphorus, tunasema ile siku ya kwanza akiwa anahamisha miche shambani, ni muhimu pia akawa na starter. Hii ina NPK ndani yake. Awali nimekwambia kwamba mbolea ya NPK tunaikoroga kama starter kwa formula inayosema kwamba kilo 3 kwa lita 200. Kwa maana ya kwamba ukiwa na kilo 3 unakoroga lita 200. Kwa chombo ambacho hapo unatumia inategemeana. Unaweza kuwa na chombo ambacho kina lita 100, kina lita 20. Unatumia hii formula kwamba kama kilo 3 ya mbolea inatumia lita 200, je, hii lita 20 inatumia kilo ngapi? Kwa hiyo utafanya hiyo hesabu na utajua kwamba ukoroge mbolea kiasi gani. Na uhakikishe kwamba hii starter imeyeyuka vizuri, ipo kwenye solution form. Hakuna granular zozote zile au particles zozote zile ambazo zimebaki kwenye mfumo wa ile solution. Baada ya hapo anza kuapply shambani. Kwenye masuala mazima ya kuapply hakuna formula. Ukiona shimo ambalo umelichimba kwa namna fulani ile solution imetawanyika vizuri kwenye udongo, ni hiyo. Unaweza kutumia vile vikombe vya chai au ukatumia kikombe cha kawaida, lakini tu uhakikishe kwamba ile solution au ule mchanganyiko wa ile mbolea umeyeyuka vizuri na ulivyo kwenye shimo umetawanyika vizuri kabisa. Siku ya 7 baada ya kuapply au baada ya kutumia starter, tunasema mkulima atumie mbolea yenye kiwango kikubwa cha phosphorus.
Mfano wa mbolea hizo inaweza kuwa ni DAP au Otesha au NPS. Mbolea hii ina phosphorus kwa ajili ya kusababisha tunasema root development, ni kukuza mzizi kuwa na ability au kuwa na nguvu ya kutafuta chakula kwenye udongo. Lakini pia siku ya 14, namaanisha wiki mbili kutoka kwenye kuweka ile mbolea ya DAP, tunashauri mkulima aweke mbolea zenye NPK ndani yake. Sasa hapa hata koroga kama alivyokoroga awali ile NPK, ila ataweka kwenye ule mfumo tunasema wa particle form au granular form. Tunashauri mkulima akiwa ametumia njia ya kawaida, aidha ya faro au njia ya mashimo, au anaweza kama ametumia drip pia, awe anachimba vishimo vya mbolea, tunasema ni two sideways, sehemu mbili, kulia na kushoto mwa mmea. Mfano kwenye huu mche wetu unaweza ukachimba hapa na ukachimba na huku. Ukichimba hapa na hapa, kikawaida tunasema kwamba sentimita 10 kutoka kwenye shina unaruhusiwa kuchimba kishimo. Kwa kila upande unachimba vishimo vya aina mbili. Lakini pia ukishamaliza kuchimba, hakikisha kishimo chako hakiendi chini sentimita 5, kiende angalau sentimita 2.5 mpaka sentimita 3, ili kusababisha kitu, ili kukinga kitu ambacho kinaitwa leaching. Leaching ni kile kitendo cha mbolea kwenda beyond the root zone au kwenda zaidi ya ile level ambayo mizizi ipo, na mwisho wa siku hiyo mbolea haitafanya kazi. Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia hivyo vigezo. Lakini pia kwenye uwekaji wa hii mbolea, hakikisha kila upande ambao umechimba vishimo unaweka gramu 5 5 kila kishimo. Gramu 5 ipoje? Ukichukua kile kifuniko cha maji ya kunywa, ukikipima mpaka kajaa flat, huwa kinakuwa kina gramu 5 kitaalamu. Kwa hiyo una apply upande zote mbili, upande wa kulia na upande wa kushoto. Hiyo ni application ya NPK wiki mbili mbele baada ya kuweka mbolea yako ya DAP au DAP au NPS au Otesha. Zote hizi zina phosphorus. Lakini pia siku ya 21 kutoka kwenye kuweka mbolea ya NPK, tunaamini mmea wako sasa ushakuwa na maua pia una matunda. Matunda yameanza kukiasi, lakini maua yako mengi. Hapa mkulima anaweza katafuta mbolea yenye nitrogen ndani yake, yenye phosphorus, yenye calcium na yenye potassium. Hapa anaweza kachanganya ya Rawina au NPK na mbolea yoyote yenye calcium. Mfano kuna Ken au Nitrabor au Karisbo, inategemea na mahali ulipo kuna mbolea gani yenye calcium ndani yake. Kwa unaweza ukachanganya. Lakini kwa sababu upo kwenye level ya maua na matunda, ni muhimu ukazidisha sana calcium, kwa sababu calcium inakwenda kuandaa tunda ambalo linazaliwa kutoka kwenye yale maua. Mwisho wa siku utapata matunda. Kumbuka yale maua ndo matunda, na hayo matunda ndo hela ambazo unategemea kuweza kuzipata. Lakini pia siku ya 35 kutoka kwenye kuweka mbolea ya NPK au Wina pamoja na mbolea yote yenye calcium, ambapo tunasema ni Ken au Nitrabor, tunaamini siku ya 35 mmea wako tayari una matunda mengi sana na maua kiasi, ila matunda yamekuwa yamezidi. Kwa hapo unaweza kutafuta mbolea yoyote yenye calcium, yenye phosphorus, lakini pia yenye nitrogen. Mbolea hizo ni zipi? Unaweza ukachukua NPS au DAP ukachanganya na Wina au NPK ukachanganya na Nitrabor au Ken. Sasa hapo inategemeana. Unaweza ukapandisha kiwango cha Ken ukashusha kiwango cha DAP, kwa sababu DAP inafanya kazi ya kukuza au kuipa nguvu ile mizizi kutafuta chakula, lakini pia ukaongeza kidogo kiwango cha NPK. NPK isimzidi calcium, kwa sababu calcium yeye anafanya kazi ya kukuza matunda kuwa makubwa, na mwisho wa siku utashangaa matunda yako yamekuwa makubwa na ukavuna michumo mingi. Siku ya 46 kutoka kwenye kuweka mbolea yako ya DAP, NPK na calcium au Ken, Nitrabor au Karisbo, tunashauri mkulima anaweza kuweka mbolea moja tu ambayo ina kiwango kikubwa cha calcium tu. Hapa naweza kuweka Nitrabor. Kwa nini Nitrabor? Nitrabor ina kiwango kikubwa cha calcium cha asilimia kama 46 hivi. Hii mbolea inakwenda kufanya kazi ya kukuza matunda. Kipindi hicho mmea sehemu kubwa yanakuwa ni matunda madogo na makubwa. Kwa hiyo ukiweka ile matunda yanakuwa na nguvu ya kukua zaidi na kuwa na ukubwa ambao unatakiwa, na mwisho wa siku utavuna kiwango ambacho unakitaka. Kwa ni muhimu pia ku apply. Kitu cha kuzingatia, usiweke mbolea shambani kama kuna magugu. Ukiangalia shamba hili limekuwa ni safi sana, hakuna magugu yote shambani. Kwa nini ni muhimu kuondoa magugu shambani? Kwa sababu magugu yanachukua asilimia 75 ya kiwango cha mbolea ambacho umekiweka shambani. Lakini kitu kingine, hakikisha shamba lako lina ubichi mwingi ili kusababisha kile kiwango cha mbolea ambacho umekiweka kimeyeyuka vizuri pasipokuwa na changamoto yoyote ile. Kuzingatia usafi shambani, magugu yasiwepo shambani, lakini pia zingatia kiwango cha maji. Hapo ndipo unaruhusiwa kuweka mbolea yako shambani. Na baada ya hapo utasubiria sasa, mkulima atasubiria ile siku ya 60 kwa watu ambao wako maeneo ya joto, maeneo ya pwani. Siku ya 65 ndio mtu anaanza kuchuma nyanya yako. Ile siku tu umechuma, tunakushauri mmea wako usafishe vizuri. Yale maotea yote ambayo yamekuwa yamekauka ni kuyapruni yote na kuyaondoa. Safisha shamba lako, sogezea mchanga kwenye nyanya. Baada ya hapo unaweza kuweka mbolea yenye calcium pia na NPK. Yaani inamaanisha mbolea ambayo inaweza ikawa inafanya kazi ya kuongeza majani na maua, lakini pia mbolea ambayo itakuwa inakuza matunda kwa ajili ya kupelekea mmea kuendelea kutengeneza maua mengi na matunda, lengo uendelee kuchuma michumo mingi zaidi ya awali. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia hivyo. Baada ya hapo hakuna mbolea nyingine zaidi sana ni usafi shambani, kumwagilia na ratiba ya upigaji wa dawa. Ufahamu kitu kimoja kwamba booster ambao umeitumia kipindi unahamisha miche shambani sio booster ambao utatumia kipindi nyanya yako ipo kwenye level ya maua na level ya matunda. Kwa nini? Kwa sababu kipindi umehamisha miche shambani tunasema ni kipindi cha vegetation. Unaandaa majani mengi yawepo shambani. Hapo mkulima anaweza akatumia booster zote zenye NPK ndani yake kwa ajili ya kusababisha root development, kukuza mizizi, stem development, kukuza ile shina, na tunasema leaves development, kukuza majani ya huo mmea. Lakini kipindi mmea umefika kipindi cha maua, usitumie ile NPK tena, ile booster yenye NPK tena. Tumia booster yenye phosphorus ndani yake. No, yenye potassium ndani yake. Booster hiyo ni ipi? Kuna booster moja inaitwa Multi-K. Hii booster inafanya kazi ya kuzalisha maua mengi na kusababisha lile ua lisiwe aborted au lisitoke kiurahisi, kwa sababu yenyewe ile calcium ina kazi ya kui uphold au kushika vizuri lile ua lisitoke kiurahisi. Kipindi hicho sasa ukiwa unatumia Multi-K ambayo inafanya kazi ya kuzalisha maua mengi, unaweza kutumia booster moja inaitwa Vigimax. Vigimax na yenyewe pia ina kusababisha mmea usiabort au usiondoe yale maua kiurahisi, lakini pia inafanya kazi sawa na hii calcium na hii potassium. Kazi yake pia ni kuzalisha maua kuwa mengi na kuyalinda yasiwe aborted. Kwa hiyo ile booster ambayo ulitumia kipindi unapanda unahamisha miche yako shambani, usitumie kipindi miche yako ina maua na matunda. Badilisha kidogo, utafanya vizuri sana. Ni muhimu pia kuzingatia kiambato cha dawa ambacho umekitumia kipindi unahamisha miche shambani. Usitumie hicho hicho throughout au moja kwa moja ambako unakwenda kuvuna miche yako au unavuna nyanya yako. Kwa nini? Kwa sababu ukikariri dawa kutoka mwanzoni mpaka mwishoni inasababisha kitu kinaitwa insect pest resistance. Hii inapelekea mdudu kukariri dawa. Mdudu akikariri dawa tu anaanza kuzoea dawa. Akishazoea dawa anaendelea kushambulia na kuzaliana zaidi. Na mwisho wa siku utaanza kuona mkulima sasa, mbona mimi nimepiga dawa nyingi lakini nimekuta hamna matokeo. Hii ni kwa sababu amekariri dawa. Amepiga tu Farmazebo ile aliyoanza nayo mpaka mwisho amepiga Farmazebo. Hapana, ni muhimu kama kwa mara ya kwanza, wiki ya kwanza umepiga dawa zenye Metalax, wiki inayofuatia piga angalau Mancozeb, inayofuatia piga Copper, inayofuatia piga Chlorothalonil, inayofuatia piga angalau Metalax na kadhalika. Unapokuwa na tabia ya kuchengesha viambato hivi au hizi ingredient, unampelekea mdudu asizoee dawa na mwisho wa siku hawezi kuendelea kushambulia kwa sababu tayari amekutana na dawa nyingine tofauti kabisa iliyomfanya yeye asivumilie